Okay. Mama, nimekuja kwako, nataka nikutolee unabii. Simama. Habari yako? Aha, I think hapo iko sawa. Songa hapa. Unatoka pande gani? Hmm? Pastor, usonge mbele kidogo hivi. Unatoka pande gani?
Kakamega.
Somebody please. Kakamega.
Ndio.
Ulitoka lini Kakamega?
Jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Ndio.
Nieleze, naona shamba iliye na fence na jirani wa hiyo fence amumwamini. Unapajua hapo mahali?
Iliyo na fence ni yangu.
Ni yako. Na jirani ni nani aliye hapo chini? Because mimi naona nyoka inakujanga kutembea kwa nyumba yako usiku. Umewahi sikia vitu kama mchanga inamwakika kwa nyumba?
Mchanga huwa inamwagika. Alafu pia kuna vitu huwa tunapata nje kama kuku zimeuawa.
Yes. Sasa mimi naona kuna nyoka ya kichawi inawatembeleanga kila siku ya Wednesday.
Tunaweza
Na ukitaka kujua enda ukamark siku ya Wednesday utapata paka. Sasa Wednesday hii utapata paka. Ndio
hata paka huwa.
hata paka unapatanga zimekufa. Sipatie Yesu makofi mazuri. So sasa yule mchawi atakula Christmas.
Amen.
Ah, mbona unashangilia ni kama wewe ndio mchawi jamani? Piga miguu chini, sema yeye. Akule Christmas ama tukate Christmas. Bwana yako ako wapi?
Yuko nyumbani.
Ana shida ya miguu.
Kila mara yeye huwa mgonjwa.
Ni huyu mchawi anajaribu kukuondolea breadwinner. Bwana yako amepona, ugonjwa imerudi kwa mchawi. Am I talking to somebody here? 1, 2, 3, 4, 5. Watoto wako ni wangapi?
Nina wawili tu.
Watatu wako wapi?
Mume wangu ndio yako na mtoto mmoja ambaye alipata kabla mimi kuoana naye.
Mimba ilitoka?
Bado.
Hujawahi mimba?
Nilikaa miaka 9, karibu mwaka wa 10 ndio nikapata mtoto.
Because naona watoto wake watatu wameibiwa. Kila mama aliyezaa ashike tumbo yake. Hata kama wewe ni msichana, wewe uko na bwana? Shika tumbo, wewe una bwana? Wewe una bwana? Wewe umetoa mimba, shika tumbo. Kila mtu shika tumbo yako. Sema kwa jina la Yesu, sitapoteza uzao wangu kwa takataka ya kishetani. Mama, unataka mtoto mwingine?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hii kijana.
Yeyote tu.
Hii naona kijana na muite Samuel.
Amen.
Naona kijana. Lakini bwana yako hayuko sawa kwa nguvu za kiume.
Huwa anapungukiwa mara nyingine.
Ya?
Huwa anapungukiwa mara nyingine.
Inua mkono sema jaza. Si amesema anakuanga anapungukiwa. Tunajaza. Uko tayari? Inua mkono namna hii. Jaza mara moja. Pika tumbo. Bu. Bas. Mzee ako sawa?
Amen.
Ukitoka hapa, eh?
Ndio.
Ukifika huo umekula vizuri.
Amen.
Ni sawa sawa hiyo?
Sawa.
Maana atatoka tu hapa na usiku watu atalala kwa nyumba mimba. Keti mama. God bless you. Nani mwingine hapa anataka mimba? Mimba. Unataka mimba wewe?